Je, umefika katika hali ya kukata tamaa? Kuna mambo mengi umeyapitia yameondosha tumaini lako. Umepoteza pesa katika biashara yako na unaona kama vile huwezi kuendelea mbele. Wakati fulani katika taifa la Israeli kulikuwa kuna manung'uniko mengi sana kuhusu nani ni nani. Ilionekana kama kuna watu wamependelewa wasivyostahili. Ili kumaliza ubishi huo, Mungu aliamuru kila kabila lilete fimbo na liandike majina yao kwenye hizo fimbo na ziwekwe mahali pamoja. Siku ya pili walipoamka asubuhi, walikuta fimbo ya Haruni imechipua, na akasema, nimefanya hivyo ili kumaliza ubishi na manung'uniko yaliyokuwa yanaendelea. Kuna wakati kwenye maisha watu wanaweza kuona kama nafasi ya uwezo ulionao haustahili. Na ili kuthibitisha hilo, wataanza kulalamika, kunung'unika, kutumia mbinu za kukushusha na wengine kukuchafua kabisa. Ikifika wakati kama huu, Mungu huwa anaingilia kati na anaanza kukutetea. Katika mazingira wasiyotarajia, Mungu huwa anafanya jambo la kukutofautisha. Kwa Haruni ilichukua usiku mmoja fimbo yake kuchipua. Kwako inawezekana ikachukua wiki, mwezi au hata miaka. Kikubwa ambacho hautakiwi kusahau ni kuwa ipo siku utachipua. Wakati fimbo zinawekwa pamoja, ilionekana kama vile hakuna tofauti. Ila kuamka asubuhi wakashangaa, ya Haruni imechipua, zingine ziko kawaida. Inawezekana leo inaonekana uko kawaida, uko chini na hakuna dalili ya ukuu wako. Badala ya kushindana nao na kujitetea, mwache Mungu akuchipushe. Na kuombea uvumilivu, usikate tamaa kabla fimbo yako kuchipua. Bila kujali unapitia hali gani, jiambie, fimbo yangu itachipua. Unaweza ukajifunza zaidi kupitia mitandao yangu ya kijamii, yani YouTube, Facebook na Instagram kwa jina la Joel Nanauka. Lakini pia unaweza kuagiza vitabu vyangu kupitia 0756 094 875. Seeyouatthetop.